Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi na kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mwalimu na kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunakutana katika siku hii yenye baraka nikiwa na inwani ya khutba ambayo nimeipa jina haja ama hitajio la watu katika kushikamana na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia wema waliotangulia salafu na salih na umma wa Kiislamu hivi leo, tunaona iko haja kubwa kwa umma wa Kiislamu hivi leo kushikamana na sunna, kwa sababu salama ya umma huu ni katika kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lamma tamassaka almuslimun alawail bihadha ad-din sadu alalam وفتحوا البلاد شرقا وغربا وملؤوها بالعلم والحكمة والعدل وصاروا أئمة يقتدى بهم أعزة يخافهم عدوهم. Tukiwaangalia salafu na salih, tukianza na wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sahaba alladhina tara'ra'u wa nasha'u tahta ri'ayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, jinsi walivyoshikamana na hii dini, jinsi walivyomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa walipita katika mihan, katika misukosuko na matatizo, juu ya wao kumkubali na kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposhikamana na hii dini, sadul alam, waliutengeneza ulimwengu ukawa safi. Wafatahu albilada sharqan wa gharba, wakafungua miji ya Kiislamu mashariki na magharibi, wakajaza katika miji hiyo elimu, wakajaza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni viongozi wenye kuigwa, ikawa wao ni wenye kuogopwa na maadui zao. Hilo wama dhaka illa biannahum tara'ra'u wa nasha'u tahta ri'ayati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hawakufikia katika mafanikio hayo isipokuwa ni baada ya kuwa wao walikubali kuleleka na kuishi katika malezi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala katika suratul A'raf kuanzia aya 178 anasema: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab 'inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Allah tabarak wa taala anawaita ahlul iman, waliomwamini Allah tabarak wa taala, atiu Allah wa rasula, mtiini Allah tabarak wa taala na mtume wake, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, na wala msimwepuke mkawa mbali na taa ya Allah na mtume wake aliyekuwa mnasikia. Inna sharra dawabi inda Allah, hakika ya viumbe ambao ni shari zaidi kwa Allah tabarak wa taala, asummu albukmu alladhina la yaqilun, ni wale ambao wanajitia uziwi na ububu ambao hawajui, hawana akili. Allah tabarak wa taala anasema walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, lau kama Allah tabarak wa taala angejua viumbe hao wenye kujitia uziwi na ububu kuna kheri, wana kheri, la asma'ahum, angewasikilizisha.
Walau asma'ahum, na lau kama angewasikilizisha, latawallaw wa hum mu'ridun, wakiendelea kumwepuka Allah tabarak wa taala. Aya hii kama wanavyosema ulama wa tafsir, akiwemo Imamu Suyuti rahimahullah, kadhalika akiwemo al-Imam Qurtubi rahimahullah, walipokuwa wakitafsiri aya hii wanatuambia waliokusudiwa katika aya hizi ni kikundi cha jamaa katika Abduddar min Quraish. Hawa katika Makuraish, pamoja na kuwa hao ni nafarun min Abdiddari min Quraish, lakini al-ibratu biumumi al-lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio hapa ni kuenea lile tamko na yale makemeo, na si kuangaliwa waliokusudiwa ni wale Abduddar min Bani Quraish. Umma wa Kiislamu hivi leo tuko mbali sana na kushikamana na Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi katika miezi hii tunashuhudia kila mahali watu wakisema wanasherekea ama wakitangaza wana mahaba, wana mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukweli wa mambo si mahaba wala si mapenzi kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati anatangaza kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alikutana na mitihani na misukosuko mbalimbali. Alikutana na mitihani katika watu wa familia yake, jamaa zake, marafiki zake na hata makabila mbalimbali katika kabailul Arab. Baada tu ya kuwa ameanza kutangaza da'wa kwa wazi, baada ya kutoka katika steji ya da'wa ya mtu mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, alipotoka sasa, alipopata ruksa ya kutangaza da'wa kwa wazi, alikutana na misukosuko na mitihani mbalimbali. Tunafahamu katika kabailul Arab zama hizo, mahodari wa ufasaha wa kusema ambao walikuwa wanazingatiwa zama hizo ni wale mahodari wa kutumia ndimi zao kwa kusema na kuandika, kutumia uslubu wa mashairi, kufikisha ujumbe kwa njia ya mashairi. Dawa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliposikika katika makabila ya Kiarabu, walikuwa wakituma watu mbalimbali kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale mahodari wa kufikisha ujumbe kwa kusema na kuandika, wakienda kumtukana, kumsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na dawa yake. Kipindi hicho wanasafirisha mahodari wao kumtukana na kumsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safu ya masahaba naye alikuwa na hao mahodari ambao wanaweza wakatoa ujumbe kwa mashairi na ujumbe ukafika na ukafahamika. Alikuwemo Hassan ibn Thabit al-Ansari radiyallahu anhu. Hassan ibn Thabit al-Ansari ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameishi katika asri mbili, katika asri za ujahili na katika asri za Uislamu. Katika zama za ujahili, Hassan ibn Thabit al-Ansari ameishi miaka 60 katika ujahili, na katika Uislamu ameishi miaka 60, maana yake ameishi miaka 120. Walipokuja kabailul Arab kumsema vibaya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na dawa yake, Hassan ibn Thabit al-Ansari bila kujiandaa alisimama pale pale na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurusha beti akisema, inna ad-dawaiba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunnatan lin-nasi tuttaba'u yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwa al-ilah wa bil amri alladhi shara'u qaumun idha harabu darru aduwwahum aw hawalu an-naf'a Fi ashya'ihim nafa'u sajiyatun tilka fihim ghayru muhdathatin innal khalaiqa fa'lam sharruha albid'u in kana fi an-nasi sabbaquna ba'dahum fakullu sabqin liadna sabqihim taba'u la yafkharuna idha nalu aduwwahum wa in usibu fala hurun wala juz'un akrim biqaumin rasulullahi qaiduhum idha tafarraqat al-ahwa'u wash-shi'u. Hassan bin Thabit al-Ansari radiyallahu anhu anasimama kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye leo watu wanamsema vibaya na kumtukana katika kimvuli cha kumpenda na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimama akisema, baada ya wao wametukana, yeye anawapa maneno ya kuwafundisha na kuwatia adabu. Anaambia, inna dhawaiba, hakika ya dhawaib. Dhawaib ni jamu ya dhuuba, na dhawaib katika lugha ya takribu al-afham ni kama vile kusema katika mji huu wa Dodoma kuna wazee wenye hikma na busara, kuna wazee ambao wana hikma na busara. Vijana wakienda kwa wazee hao, kile watakachojifunza ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa wao, watapata hikma na maelekezo mazuri. Hao dhawaib ambao ni wenye hikma na busara, min Fihrin wa ikhwatihim, katika Fihrin ambayo ni asli ya Makuraish, kutoka katika ukoo wa Fihri na ndugu zao. Kad bayanu sunnatan linnasi tuttabau, wamekwisha bainisha sunna kwa watu, sunna ambayo inafuatwa. Yarda biha, hiyo sunna anairidhia na kuifuata, anaikubali na kuifuata. Kullu man kanat sariratuhu, kila ambaye moyo wake uko safi, moyo wake hauna vifundo, huyo ndio ambaye anaridhia na kufuata sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kullu man kanat sariratuhu taqwa al-ilah, hii sunna ambayo anairidhia mwenye moyo safi inampelekea kumcha Allah tabaraka wa taala, wa bil amri alladhi shara'u, na inampelekea kufanyia kazi maamrisho aliyowekewa katika sheria na Allah tabaraka wa taala. Watu hawa ambao wamekubali hizi sunna, waliotoka katika ukoo wa Fihri ambako ndiko ametokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaifundisha hii sunna, wakaikubali, ikawaongoza kumcha Allah na kufanyia kazi sheria za Allah tabaraka wa taala. Qaumun idha harabu darru aduwahum, ni watu ambao wanapopigana na maadui zao huwadhuru maadui zao, na kama wakishindwa katika mapambano, fala khurun wala juz'un, hawarudi nyuma, wakawa ni madhaifu na wanyonge, wa imani zao zikawa zimenyongeka kwa kuwa wameshindwa. Hapana. Sajiyatun tilka fihim ghairu muhdathatin, hii tabia waliokuwa nayo baada ya kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ikawaelekeza kumcha Allah tabarak wa taala. Sajiyatun tilka fihim ghairu muhdathatin, hii tabia yao ni ghariza, ni asila, ni tabia ya maumbile yao ya kiasili, si tabia ya kuzuka kwamba wao wakawa wanajiita tu wakajipatia majina mbalimbali ya kujiita, halafu hayafanani na matendo yao. Sajiyatun tilka fihim ghairu muhdathatin innal khalaiqa fa'lam sharruha albid'u, viumbe walivyo shari yao ni kuzua katika dini ya Allah tabarak wa taala. Kisha mwisho anasema Hassan bin Thabit al-Ansari, akrim biqaumin, suhubiana kuwa karibu na watu ambao Rasulullah qaiduhum, watu ambao wanasema kiongozi wao ni mtume wa Allah. Kuwa karibu na watu hawa ambao kila siku kauli mbiu yao wanasema Rasulullah qaiduhum, mtume wa Allah ndiyo kiongozi wao. Suhubiana nao, ishi nao, kuwa nao karibu. Idha tafarraqat al-ahwa'u wash-shi'u, kipindi ambacho matamanio ya watu yatakuwa ni mengi na yakawekwa katika dini ya Allah tabarak wa taala.
Kipindi ambacho mapote yatakuwa ni mengi na kila pote linajinasibisha na dini ya Allah tabarak wa taala. Kipindi hicho kuwa makini, suhubiana na uwe karibu na yule ambaye anasema Rasulullah qaidu, mtume wa Allah ndiyo kiongozi wao. Leo ni wangapi ambao wanasema maneno haya, lakini iko wapi tamayuz ya kujua huyu ndiyo yule mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam qaulan wa amalan, na huyu ni yule mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai anamfuata, lakini hana matendo ya kumuiga na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma wa Kiislamu ambao una kitabu Qur'an, kitabu ambacho hakiwezi kikapitwa na wakati, kitabu ambacho kama alivyokisifu moja katika shuara akisema jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bikitabin ghayru munsarimi ayatuhu kullama tala al-mada judud yuzayyinuhunna al-jamal al-itq wal-qadam. Wamekuja manabii wengi sana wakiwa na miujiza mbalimbali na aya mbalimbali, fansaramat, manabii hao wameondoka na miujiza yao imeondoka. Wajitana bikitabin, lakini wewe Muhammad umetujia sisi kwa kitabu Qur'ani, ghairu munsarimi ayatuhu, aya zake hazipitwi na wakati. Kila zama zinapozidi kuongezeka Qur'ani inakuwa ni mpya. Umma wa Kiislamu unafeli wapi hata wakaiache Qur'ani ambayo haipitwi na wakati, wakaacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahiha ambazo zinawaelekeza katika usahihi wa mambo? Leo umma ukikusanyika watu na akili zao na neema ya akili, wakiambiwa maneno ya uongo na kuona ni ukweli. Watu wanakusanyika leo wakisema wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sherehe hizo wakisoma kitabu al-Barzanji, katika kitabu al-Barzanji wakisema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Yanasema maneno haya, wanayosikiliza maneno haya wana akili timamu. Wale wenye kusikiliza haya maneno wana akili timamu. Wanaambiwa wakati mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amebeba ujauzito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanyama wote waliokuwa wanafugwa na Makuraishi waliongea lugha fasaha ya Kiarabu. Wanyama wote waliongea lugha fasaha ya Kiarabu. Kwa Allah tabarak wa taala tunakubali hakuna kitu kinashindikana, hata jiwe linaweza kuongea, lakini sisi hatuwezi kupewa maneno yasiyokuwa na asili. Maneno haya kama tutayapeleka katika rejea yetu Qur'an, yakakosekana, hayapo katika Qur'an. Hakuna aya hata leo mwanazuoni ameibuka akasema ilikuwa ni mansukhu, imefutwa, iliyokuwa ikithibitisha kwamba wanyama waliongea lugha fasaha ya Kiarabu. Maneno haya hayapo katika Qur'an. Maneno haya hayapo katika Sunna, katika maelekezo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali tunaona Allah tabarak wa taala katika Qur'ani anatuambia kwamba wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhibiti katika Qur'an ambayo imepewa jina ya imam. Tumedhibiti kila kitu kinapatikana ndani ya Qur'an. Kama kila kitu kinapatikana ndani ya Qur'an, wanyama kuongea lugha fasaha ya Kiarabu, huu ni muujiza, ni muujiza mkubwa sana. Mbuzi kukutana na ng'ombe, ambia ayatuha albaqara kaifa haluk aina taish madha taakul alyawm. Mbuzi kumuuliza ng'ombe maneno kama haya, hatuoni ajabu, ni muujiza. Lakini nani ambaye anathibitisha muujiza huu? Qur'ani haijathibitisha. Wenye akili timamu wamekaa wakiambiwa maneno haya, wanatakat bihamlihi kullu dabbatin liquraish Bifisahi al-alsun al-arabiyya, na wao wakisema sallallahu alayhi. Umma wa Kiislamu ambao una neema kubwa ya kuwa na kitabu Qur'ani, kullama tala al-mada judud, leo wakikaa wakiambiwa maneno ya uongo. Haya ni maneno ya uongo, hayapo kwenye Qur'an wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali tunaona mwaka aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kihistoria unafahamika kwamba ni mwaka wa tembo. Wasumia amu wiladatihi amul fil, uliitwa mwaka wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaka wa tembo, kwa sababu yule mfalme Abraha alitoka na jeshi lake akiwa na tembo mkubwa akikusudia kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kipindi linatokea tukio hili ndio kipindi anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia mtume wake kama vile alikuwa amekaa na anaangalia anashuhudia, alam tara, hivi hukuona ni vipi alivyowafanya Mola wako watu wa tembo? Ikiwa Allah tabaraka wa taala anamsimulia haya, inakuwaje haya ya wanyama kuongea lugha fasaha ya Kiarabu? Allah tabaraka wa taala asimfahamishe wala kusiwa hata na maneno yanayoelekeza, wala isipatikane hata hadithi ambayo ni maudhuu ambaye amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati yuko tumboni wanyama waliongea lugha fasaha ya Kiarabu. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Jurair radiyallahu anhu, hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanu alfata kama huwa da'in, tubu ila Allah wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim ya fawza almustaghfirin. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana kuhusiana na khutba yetu ambaye inwani yake ikisema haja, hitajio kubwa la watu juu ya kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imefika wakati ndugu yangu katika imani, baada ya kuwa tayari unakubali Allah tabarak wa taala ndiyo mlezi wako na ndiyo aliyokuumba, na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wake na unamkubali, haya madai ili yao sawa na yakwende vizuri na ufatie katika ibada ya Allah tabarak wa taala, lazima kila ambacho kipo nje na Qur'ani na Sunna uepukane nacho, hata kama hicho kitakuwa ni kizuri, hata kama kinafanywa na watu wengi, lakini kwa kuwa kina khalif sunna ya Mtume sallama, huna nafasi ya kutekeleza. Ifike mahali Muislamu useme sasa mimi ni mwisho kudanganywa, ukalishwe kama hivi, kisha unaambiwa sasa inasomwa swala ya Mtume, swala ambayo sisi hatuijui kama ni swala ya Mtume. Ifike mahali unaambiwa ad'uka Ahmadu ya Muhammad ya sayyid ar-rusul al-muqaddam isfa ila Allah ya Muhammad yawm al-qiyamati kay una'im arju ash-shafa'ata min Muhammad law kuntu artakibu al-muharram. Maneno haya tukiambiwa sasa anaswaliwa Mtume, na sisi tuna neema ya akili. Tumia neema ya akili aliyokupa Allah tabarak wa taala, wala usimwangalie yule mwalimu aliyopale aliyokaa anakwambia hii ni swala ya Mtume. Tumia neema ya akili, itafute haki, itafute elimu ya kisheria kwa wale ambao wako sawa, wakufundishe usawa wa dini ya Allah tabarak wa taala. Si kweli kwamba hii ni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ad'uka Ahmadu ya Muhammad, na kuomba Ahmadi ewe Muhammad, ya sayyid ar-rusul al-muqaddam, ewe bwana wa mitume waliotangulia, isfa ila Allah ya Muhammad, niponyeshe na nipe salama mbele ya Allah ewe Muhammad, yauma al-qiyamati kay unaim, siku ya kiyama ili niweze kupata neema.
Arju shafaata min Muhammad, nataraji uombezi wa kuombewa na Muhammad siku ya Kiyama. Lau kuntu artakibu almuharram, hata kama nafanya mambo ya haramu. Yanakuwaje maneno haya ni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapi anasaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wasiseme kwamba sasa ni kipindi cha kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa haifai kuombwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatoa sehemu yoyote ruksa watu waelekeze maombi yao kwake, hata ile kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngazi ya kupitisha dua yako kwa wale ambao wanaoomba bijaa kupitia cheo. Sahil muradana bijahi Ahmada, ewe Allah tusailishie mambo yetu kupitia cheo cha Muhammad. Maombi haya hayafai. Hata vile kumfanya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngazi ya kupitia maombi pia haifai, bali yeye mwenyewe alimnyima mtoto wake kipenzi chake Fatima wakati kazidiwa, yuko katika sakarati al-maut, yuko katika hali ngumu. Fatima analia, anaona baba sasa ndo anaondoka, anamwambia masahaba, mleteni, msogezeni binti yangu kipenzi changu. Anasogezwa Fatima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Fatima, ya binta Rasulillah, ewe Fatima, ewe binti wa Mtume wa Allah, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a, niombe mimi baba yako chochote katika mali niliyokuwa nayo, chochote unachotaka niombe, lakini kaa ukijua mimi sikusaidii chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu ndio mtoto wa rais wa ulimwengu mzima, hana msaada kwa baba yake zaidi ya kile alichokifanya kwa Allah tabaraka wa taala. Mtoto wa rais wa dunia, sisemi yule mtoto wa balozi, yule ambaye hata baba yake hana wadhifa wowote. Sisemi mtoto wa balozi wala mwenyekiti wala waziri, sisemi hao, yule raia wa kawaida. Kama huyu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafungiwa mlango. Wewe na mimi tuanze kusema ad'uka Ahmadu ya Muhammad, na kuomba Ahmadi, ewe Muhammad, ewe mwana wa mitume waliotangulia, niponye, niponyeshe, nipe salama kwa Allah, ewe Muhammad, yauma alqiyamati kay unaim, siku ya kiyama, ili niweze kupata neema, nineemeke. Ndugu zangu katika imani, umefika wakati tutoke katika yale ambayo yalikaa katika fikra zetu, na hata tunapoambiwa haki tukisema mimi sijasoma lakini huniambii kitu. Hata tunaposikia haki usema waliosema ni watu fulani. Miaka ya nyuma wakati tunafanya da'wa salafia pale barabara ya saba, siku moja tulipofanya mdahalo na moja katika wale wenye kutetea hizi tungo za baraza nchi, baada ya kumalizika mdahalo tulizushiwa kwamba barabara saba na baraza nchi inamtukana kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutoke katika fikra hizo za kuambiwa hawa wanayesema watu fulani, tuangalie qala Allahu, qala ar-rasul, qala as-sahaba, ili iwe ni salama katika dini yetu na ili tuweze kumfuata ukweli wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.